Wenye viti wa vijiji tutaendelea kuonana wabaya. Kila unakopita wanakwambia mwenyekiti wa kijiji amenipa kibali. Nawataka TFS wapitie vibali vyote tulivyovipitisha mwezi uliopita vya kuvuna mazao ya misitu, wajiridhishe kwamba wenye viti wa vijiji wamewapa vibali halali au maombi halali, na taarifa ile ipitiwe na TAKUKURU.
Kwa jinsi uharibifu ulivyotokea, ikiwezekana au ikipendeza, kamati ya wataalamu fanye uchunguzi wa kutosha, ikiwezekana hata vibali hivi vinavyotolewa vya uvunaji wa misitu visitishwe, kwa sababu tunaona uharibifu unakuwa ni mkubwa na hali ya hewa inazidi kubadilika. Kama unavyoona kipindi hiki mvua zilitakiwa ziwe zimeshaanza kunyesha, lakini yote ni kutokana na uvunaji ambao nafikiri wakati mwingine tunashindwa kufanya ufuatiliaji na kujiridhisha, je, ni kiwango gani kinachotakiwa kuvunwa kwenye misitu ambayo imepewa vibali vya kuvuna.
Sasa watu wa chama sisi kwa sababu tumewapa dhamana, utaratibu wetu unasema kwa sababu tuliwapa dhamana wasimamie vizuri. Mwenyekiti wa kijiji kazi yake ni kusimamia mali za wananchi. Kwa namna hii, hali hii ameshindwa kusimamia mali za wananchi. Tunapata na ukame katika kijiji hiki na kata kwa ujumla. Kwa sababu leo tuko Kilimamzinga, lakini kesho tupo Kang'ata na Madebe, Gole, vipo vijiji vitano. Kwa hali hii kama vijiji vitakuwa vinakata mkaa namna hii, kata hii itakumbwa na ukame mkubwa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.